Michuano ya AFCON inatuathiri kwa namna gani? Tumeona matamko mbalimbali, jeshi la polisi, lakini pia waziri mwenye dhamana.
Hapa sasa tunazungumza swala la utaifa.
Vurugu Zilizotokea zile zinatuathiri kama
Uwanja wa Benjamin Mkapa ndio silaha yetu kwenye mashindano ya AFCON, mashindano ya CHAN, kwenye kuomba kuandaa. Tumepewa kwa sababu pia tuna uwanja bora kama ule pale, lakini kwa kile kilichotokea jana sio kitu kizuri, sio kitu kizuri. Tumeona tamko kutoka kwa polisi wao wakisema kwamba mashabiki wa Tunisia ndo walihamasisha zile vurugu na vitu vinginevyo. Wao polisi hawakuzungumza kuhusu vitu kung'olewa, wao walizungumza chanzo cha vurugu ilikuwa ni mashabiki wa klabu inayotoka nchini Tunisia, sio mashabiki wa klabu ya Simba, na wao wakazungumza kwamba wanaendelea kulifuatilia swala vizuri sana, lakini tumeona leo taarifa ama kauli ya Wizara ya Michezo chini ya baba yetu Mzee Kabudi wakisema kwamba ni lazima Simba walipe gharama ya vitu vilivyoharibika kwa sababu wao ndio timu ya nyumbani, maana ndio timu iliyopokea mchezo. Itakuwa ngumu kuambia Waarabu walipe wakati wao sio kwao hapa. Lakini pia zile vurugu ilionekana kuna namna ambavyo mashabiki wa Simba nao walipata moto wakataka katika hali ya kujibizana vile ambayo ilipelekea ule mtafaruku. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri inatutia dosari, haijai kutupa dosari katika ile picha, kwa sababu naamini dunia Afrika imeona kile kilichotokea. Lakini mi naamini hii ni dosari kubwa. Na rejea mchezo wa Simba dhidi ya RS Berkane miaka kadhaa iliyopita, kulitokea pia mvutano vile vile kwa waamuzi, vurugu zilikuwa ni kubwa sana na hali iliyopelekea hata Berkane kuadhibiwa na CAF baada ya kufanya uchunguzi wao. Lakini na hili pia najua CAF watafanya uchunguzi wao kwa sababu wanao mechi kamishna yuko hapa, ndugu yetu kutoka nchini Uganda atapeleka taarifa yake kwa kamati ya mashindano ya CAF ya mashindano ya Afrika na watafanya uchunguzi. Lakini hii bila shaka ni dosari, ni dosari ambayo tunaizungumza pia hapa. Isingekuwa dosari tusingezungumza. Baada ya kuizungumza Simba uwanjani, sasa tunazungumza Simba jukwani kwa nini kilichotokea. Lakini mwisho wa siku ni lazima tuanze kupeana elimu. Mashabiki lazima ujue wewe ni mchezaji 12, unaweza kuichezea timu yako ikashinda, unaweza ukaichezea timu yako ikagharimu. Tusiwaige Waarabu wanachokifanya kwa mataifa yao. Taifa la mataifa mengi ya Arabuni ndio mengi yanakuta yanacheza bila mashabiki kwenye viwanja vyao. Kwa sababu gani?
Ndio.
Wana matukio yenye mfanano na hayo. Jana Simba kashinda 2-1, mashabiki wa Simba mnafanya vurugu ya nini? Hata mtu akikusokola kwenye jicho ya nini? Ushashinda 2-1, una alama 3. Mwarabu jana ni mchezo wake wa mwisho kimahesabu, kwa kufungwa 2-1, tafasiri kapoteza alama 9. Ana michezo miwili nyumbani na mchezo mmoja ugenini, hajioni tena kama nafasi ya kuwa wa pili au wa kwanza, umeelewa?
Ndio.
Ndio maana unaona alichokifanya kile vurugu, kutuma ujumbe kwamba hii ilikuwa ni mechi tunapata nafasi ya kwenda mbele. Kwa kwangu mimi lile tukio ni baya, sio la kulisifia, sio la kulisifia kulizungumza kwenye vyombo kama tunalipenda, ni vitu vibaya. Kama Simba amehusika, basi Simba wana nafasi ya kuzungumza na mashabiki wao na wanachama wao kwa namna yao, ili wasije wakawa wanavuka mstari kile kinachoendelea. Nimeona kuna taarifa zinatembea kutoka Kongo kwamba kuna mashabiki wa Yanga pia wamefanyiwa fujo Kongo na mambo kama hayo. Hatutaki sisi kuyapokea kama ni mambo ya kulipizana visasi na gharama kubwa. Sisi tuna CHAN mwakani, tuna AFCON 2027.
No.
Lazima tuwe tuna tahadhari kwenye mambo mengi tunayofanya. Yaani sio story mpya kunyang'anywa uandaaji wa mashindano makubwa duniani. Ishafanyika kwenye kombe la dunia, ishafanyika kwenye Euro, ishafanyika hata mashindano ya AFCON. CAF wakija wakiona kama eneo la usalama sio sahihi kwako, mpo vizuri, mnafujo, mnavurugwa, wananyang'anya hiyo nafasi, wanawachia Uganda na Kenya wanafanya mashindano. Kwa nini tufike huko? Busara Simba kama wanatakiwa kulipa kukarabati vile vitu vilivyoharibika, wafanye hivyo kwa haraka sana. Lakini pia kwa TFF wana nafasi ya kuzungumza na vilabu vyetu, kwa maana kwenye eneo la management wao wana uwezo. Yaani Wallace Karia anaweza kuzungumza na Mohamed Dewji Mo, anaweza kuzungumza na Engineer Hersi na viongozi wao, lakini hata sio Wallace Karia anaweza kuzungumza pia katibu mkuu wa TFF akazungumza na hivyo vilabu, ama pia kina mzee Steven Mguto anaweza kuzungumza na vilabu namna gani wanatakiwa wawe wana react kwenye matukio kama hayo.
No.
Yana dosari sana na sio muda wake mwafaka. Waarabu walikuwa wanatafuta njia ya kutokea, so wamefungwa, wanatafuta namna ya kwenda kuandika barua ya kukata rufaa angalau waone wanaweza kupendelewa au wanaweza wakahurumiwa na CAF. Ndio maana wameanzisha ile vurugu, lakini wale wanaonyesha vurugu na waamuzi kwa kiwango kikubwa tulikuwa tuache waamuzi watoe taarifa yao, sio mashabiki wa Simba kuingia katikati. Alafu mashabiki wa Waarabu walikuwa kwa wachache, kama mashabiki wa Simba takriban 10,000 hadi 20,000 walikuwa uwanjani pale wakifanya kile, kwa unaona hatari ingekuwa namna gani? Kwa mimi nafikiri busara pia niwapongeze vyombo vya dola na namna ambavyo vijana walikuwa walisimamia usalama. Ilikuwa tunaondoka sisi kama waandishi pale usiku, Palikuwa pako tulivu kabisa, watu wa huduma ya kwanza walifanya kazi yao vizuri. TFF pamoja na watu wao walikuwa wako vizuri, lakini Stewart walifanya kazi yao vizuri, waliwanusuru waamuzi vizuri kabisa. Kwa hiyo kilichobaki hapa ni CAF na kamati zake kuamua, lakini kwetu haya sio matukio ya kuyapenda kuyafanya mara kwa mara, yana dosari kubwa kubwa, na dosari hii haifutiki. Taarifa hii inabakia kule miaka mingi kwamba waliwahi kufanya kitu fulani. Kuna kesho mtaomba mashindano fulani, watu watafanya adidu rejea, watarejelea tukio lililotokea jana kama sehemu ya kuwahukumu au kuwanyima kitu fulani. Kwa hiyo sio taarifa nzuri, wala mimi binafsi kwangu kwa waandishi pia, kama mwandishi sitamani tuiposti sana hii, ina maana mbaya pia, watu watakuwa wanaiona sana, wakiona sana wanaamini hii Tanzania iko hivi, labda Tanzania haiko vile pia. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa mashabiki tuna simile kidogo, timu zetu zikifanya tu na subra kidogo. Kwa hiyo tofauti na hicho, mimi nafikiri Simba wafurahie alama tatu, Simba waboreshe maisha yao, Yanga waje Dar es Salaam nao wajipange, wapate matokeo dhidi ya timu Mazembe, tuone timu zetu zote mbili zikienda hatua robo finali kwanza kabla ya kutafuta nusu finali.
Shukrani sana mwandamizi.
Asante sana kwako pia.
Asante sana.